Dada, naomba ongea na mumeo na aache kufuatilia vitu ambavyo vimuhusu, na akiendelea kitakachomkuta.
Sielewi unamaanisha nini. Na mume wangu amefanya nini?
Nisikilize nikwambie, mumeo anajifanya anajua sana kufuatilia vitu ambavyo vimuhusu. Hanijui, tunakutana tu mtaani. Sasa basi, akiendelea kuongea sana, ule mdomo wake ataenda kuongelea kaburini.
Hivi kwani ile hela kule kwa Mamida uliipeleka?
Mke wangu, unajua mimi nishakukataza haya masuala ya kukopa kopa haya. Yaani kila kukicha wewe masuala yako ya mikopo. Kulipa wewe haulipi, deni unaniachia mimi. Kweli mimi nilipita kwa Mama Sauda, lakini pesa sikumwachia. Nimemwambia tuangalie jioni.
Alafu nimekumbuka. Wewe na mke wa Heri kuna nini kinachoendelea katikati yenu? Maana yule dada alinisimamisha akaniambia hataki umfuatilie. Kwa hiyo niambie kuna nini kinachoendelea katikati yenu wewe na yule mke wa Heri?
Mke wangu, mimi sidhani kama kuna kitu kibaya chochote kinaendelea. Lakini inawezekana yule binti yeye amenielewa mimi vibaya. Mimi na Eli ni marafiki. Tena marafiki wakubwa. Mimi kuna siri kubwa sana naijua ya yule binti. Yule mdada unaweza kumuona mwembamba, lakini ana vitu vingi anavimiliki. Mke wangu, hii tunazungumza hapa ni siri. Unajua nyinyi wanawake hamwezi kukaa na kitu. Lolote utakalolifanya basi utanivua nguo mimi. Yule binti yule, mkewe Eli, yule sio binadamu wa kawaida. Yule binti ni nyoka.
Nyoka?
Kuna muda anabadilika. Kuna muda anakuwa binadamu, kuna muda anakuwa nyoka. Sasa mimi na Eli ni marafiki, siwezi kumuona Eli mimi anapotea. Mimi na Eli toka tunakuwa, toka tukiwa wadogo mpaka tunakuwa tuko wote. Kwa mimi siwezi kumwangalia ndugu yangu anafanya nini, anauawa na wale wanakaa nyumba moja. Anaweza akamzuru yule.
Hayo unayoyasema ni kweli. Ila kuna maana gani kufuatilia vitu vya watu? Kwa nini usiwaachie wenyewe?
Mimi siwezi kukaa na neno, lazima nitamwambia Eli. Kwa sababu muda wowote kama yule ni nyoka, anaweza akamzuru. Kwa mimi niache kumuona rafiki yangu anateketea? Mfano ungekuwa wewe una shoga yako, afu ndo limemkuta tatizo kama hili. Wewe si utaenda kumwambia shoga yako?
Sikiliza nikwambie. Kuna jambo hili moja katika mawili. Kumuokoa wewe rafiki yako au wewe mdomo wako ukauongelee kaburini. Maana yule dada kasema ukiendelea kumfuatilia huo mdomo wako utaenda kuongelea kaburini. Hivyo basi achana na hayo mambo, acha kumfuatilia yule dada. Wanasemaga hivi, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mme wangu unalolitafuta kwa yule dada, unalolitafuta katika ile familia utalipata.
Mimi sijawahi kutishwa na mwanamke, nafikiri unanijua. Alafu kipindi yeye anazungumza hayo lazima ajue na mimi nimechanjwa vipi. Mimi nina chale mpaka matakoni. Tuone.
Mjomba, mimi hapa nimekuita.
Ndio.
Na nilichokuitia hapa, mjomba, mimi tayari siri yangu yote ipo hadharani. Yaani ninavyokuambia mpaka sasa hivi wifi yangu ameshajua kila kitu.
Hiyo imeshakuwa tatizo. Na haikutakiwa iwe hivyo. Siri yako wewe kugundulika. Na katika dunia hii, kwa desturi ya mila zetu, mtu yoyote atakayejua siri yako anatakiwa kuangamizwa.
Unamaanisha ni muue wifi yangu?
Hilo ndio jibu la swali lako.
Wifi yangu aliniwekea dawa mlangoni. Baada ya kukanyaga ile dawa ndo na mimi nikabadilika. Hofu inakuja mume wangu akijua itakuwaje.
Kulingana na mila ya desturi ya ukoo wetu au tabaka letu, haitakiwi siri yetu ivuje kwa mtu yoyote.
Na siri siku zote ni ya mtu mmoja. Unatakiwa kumwangamiza kabla mumeo kurudi. Maana yake hiyo ni nafasi nzuri sana. Kumpaka mafuta kibiriti ni kuharakisha kumramba kuni moto. Hivyo basi, mumeo akigundua, tutakuwa tumefeli kulingana na kazi ambayo nimekupatia. Unatakiwa kufanya kabla mumeo kurudi. Natakiwa uwe umekamilisha kitu ambacho nimekuambia. Natumai utakuwa umenielewa vizuri sana.
Sawa mjomba.
Kitu chingine, jambo hili naomba lisije likajitokeza. Tunza siri yako, na siku zote siri ni ya mtu mmoja, na huyo aliyojua siri anatakiwa auawe. Natumai utakuwa umenielewa vizuri.
Mjomba, mimi nimekuelewa na nakuahidi nitamteketeza kila yoyote ambaye atakaendelea kunifuatilia mimi.
Kaka, ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni.
Naam.
Ndugu yangu, hii dunia nahisi kama vile inaenda kufika mwisho. Kuna vitu vingi vya ajabu nakutana navyo kiasi kwamba mpaka nashindwa kuelewa. Unajua, kwa macho yangu hivi, yani hivi nashuhudia kabisa tukio moja kubwa kweli kweli. Mimi nilikuwa katika pita pita zangu huko, tembea tembea, nikatokea nyumbani kwa kina Heri. Kwenda pale namuona yule mke wake Heri anabadilika. Ameanza kuwa nyoka, kabadilika kaja kuwa binadamu. Yule mkewe Heri sio, yule binti ni binti nyoka.
Hey, unajua Mangala, unachokizungumza sielewi unamaanisha nini. Unanifumba fumbo ambalo siwezi kulifumbua. Hebu niambie unamaanisha nini?
Kavumba, nimekuja kukufuata wewe kwa sababu wewe ni mshenga. Wewe ndio ulimtafuta yule binti, ukafanya taratibu zote mpaka ndoa inafungwa. Kitu ambacho nakuja kukwambia, yule mkewe Heri sio mtu wa kawaida. Yule binti kuna muda anabadilika, anakuwa nyoka. Yule binti mwembamba yule. Hapa yenyewe tukae vizuri hapa. Unaona majani majani haya? Sasa sikia yupo.
Mangala, unajua mimi nakujua vizuri sana Mangala. Tantarila nyingi, maneno mengi, unaongea sana. Mimi naamini huo ni uongo, sio kweli kabisa. Kwa sababu mimi namjua A to Z yule binti. Na kama kungekuwa kuna tatizo la nyoka, basi yule binti angekuwa ni ashajulikana. Eli angeniambia, ndugu zake nani wote wangeniambia. Lakini mimi ninavyojua yule binti yuko salama, ni binti nzuri tangu kuanzia wanatongozana, uchumba, barua mpaka mahali na ndoa. Mimi najua.
Kavumba, ili jambo nakwambia mimi nina uthibitisho nalo. Nimelishuhudia kwa macho yangu hivi. Yule binti anabadilika. Yule binti sio binti wa kawaida. Kavumba, utampoteza kijana.
Mangala, uongo bwana. Hebu leta mada zingine. Kwanza ile shamba lako la pale bondeni umeshalima?
Mimi sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea lile shamba. Hiki ninachokwambia mimi nina uthibitisho nacho. Kama unahitaji kumpoteza kijana sawa.
Rafiki yangu, mambo yangu yote tayari yameshakuwa hadharani. Yaani wifi yangu ameshajua kila kitu kinachonihusu mimi. Na chanzo haya yote ni Mangala ndo kasababisha kila kitu.
Ila kumbuka Mangala uliambiwa mteketeze, ila hukutaka kusikia. Leo hii mambo yote yashakuwa hadharani. Unafikiri unafanyeje?
Hakuna kitu kinachonichanganya rafiki yangu kama mume wangu akijua. Kwa jinsi tunavyoishi, leo hajajue tatizo kama hili, nitaweka wapi mimi sura yangu? Najisikia aibu, yani kama vile nimevuliwa nguo mbele za watu.
Sasa inabidi ufanye jambo, uwateketeze wote ambao wanaojua siri yako bila kuchelewa. Tambua ufanye jambo kama mmeo hajajua, na akija kujua tutakuwa tujatimiza lengo letu lililotuleta hapa.
Inabidi nijitahidi. Nilishakukanya zaidi ya mara mbili na kutaka kusikia kabisa. Na ulichonikera zaidi, Aliyokuambia umpe dawa wifi yangu nani?
Samahani, mimi najua nimekosea, naomba nisamehe, sitorudia tena. Naomba nisamehe, haki ya Mungu tena mimi sirudii. Naomba nisamehe.
Kwa hiyo ulivyompa dawa ulitaka mimi nife au?
Hapana, hapana, hapana.
Nataka nikufunge mdomo wako.
Hapana, hapana, nisamehe.
We!
Naomba nisamehe, samahani, sitorudia.
Umetokea wapi? Mimi sinaongea na wewe jamani. Mbona kama naongea peke yangu yani?
Mm, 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 mm.
Ndio nini sikuelewi, kwani imekuwaje? Umetoka hapa unaongea vizuri, saa hizi mimi nakuelewa nini? Ndio hayo nilikuwa nayaongea, nilikwambia unalolitafuta mume wangu utalipata. Sasa lile ulokuwa unalitafuta ndio hilo umelipata. Unaona sasa? Ulikuwa sema, mimi na chale mpaka si wapi, na hizo chale ziko wapi zikusaidie? Sasa hizi umerudi.
Mm, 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 mm.
Nikwambie tu kitu kimoja. Wanasemaga hivi, kila mchuma janga hula na nduguze. Sasa wewe hilo lolichuma katafute wa kula naye. Mimi aka siko tayari. Maana nilikutahadharisha, nilikwambia tafuta wa kula naye hilo janga. Mimi kabisa sipo.
Sina cha kumsaidia mumeo, kwa sababu kile alichokuwa nakitafuta, alichokipanda ndicho alichokivuna. Kwa sababu nilishampaga onyo muda tu asifuatilie maisha yangu, lakini hakutaka kabisa kunisikia. Na ile adhabu mbona nilompa ndogo? Nilitaka nipoteze maisha yake kabisa, au nifanye hivyo?
Najua amekukosea. Tena amekukosea pakubwa sana. Na ndio maana niko hapa kumwombea msamaha. Naomba umsamehe.
Swala la kumsamehe alipo kabisa kwenye akili yangu, na atoe kabisa kwenye akili yake kwamba mimi nitamsamehe. Au nataka nawe nikufanye kama mumeo?
Kumbuka sisi ni binadamu. Kukosea ni jambo la kawaida sana. Pia ni wasaulifu. Amekukosea. Hawezi kuishi katika hali kama ile. Naomba umsamehe.
Kama ningekuwa nimeshapoteza maisha, mngekuja kuomba msamaha kaburi? Naomba uende. Ondoka! Ondoka! Nenda!